Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu? Miongoni mwa michezo ambayo inapendwa katika nchi yetu ya Tanzania ni football. Unajua ni sababu gani mchezo huo unapendwa? Ni kutokana kuwa na matokeo ya kikatili zaidi, wakati mwingine tofauti au kinyume na matarajio ya wapenzi wenyewe wanaofuatilia kandanda nchini Tanzania. Nimekuja Magomeni hapa Kagera kuja kumtembelea rafiki yangu Akilimali Makame, mshabiki wa Yanga kindakindaki, kuweza kupiga stori mbili tatu kuhusiana na michezo ambayo imechezeka weekend hii hapa. Mambo vipi bosi wangu?
Poa, inakuwaje?
Mzima kabisa?
Kama kawaida.
Tusimame kidogo na hisi utakuwa comfortable zaidi. Mambo yanasemaje bosi?
E bana, fresh kabisa.
Kama kawa.
Poa, mimi niko safi kama kawaida unavyoniona.
Nikikuuliza kwanza, kwa wiki hii tangu imeanza, tukio gani zaidi ambalo limekufurahisha moyoni mwako ukapata amani ya moyo?
Kufungwa kwa Simba. Na Simba alivyofungwa na Kagera nimefurahi sana, nimepata amani kweli kweli.
Kufungwa kwa
Ya, hakuna kitu nimefurahia wiki hii zaidi ya ushindi wa Kagera.
Ndio, ulitarajia kwamba kwa namna ambavyo kikitizama kikosi cha Simba Sports kilivyo, matokeo yake mawili ya nyuma, kwa maana Mbeya City alifungwa, lakini na Mtibwa hajaondoka na pointi, wakagawana pointi moja moja, lakini anakuja sasa kucheza kwenye pitch yenye hadhi. Ulitarajia matokeo haya ya Simba Sports?
Ni ngumu sana kutarajia, lakini unajua yani Kagera labda kumfunga Simba yani ni matokeo, yani hiyo inakuwa surprise. Lakini mechi nilitarajia itakuwa ngumu kwa sababu Kagera ametoka kushinda na Dodoma Jiji. Dodoma sio kawaida kwenye ligi yetu. Ni timu ngumu, lakini waliweza kufanya kushinda goli 2-1 wakiwa ugenini. Kwa hiyo nitarajia tu kwamba naweza nikaona mpira ambao utakuwa una ladha zaidi, kwa sababu timu ambazo ziko vizuri msimu huu huwezi kumtoa Kagera, japokuwa alianza vibaya ligi. Ila kumfunga Simba sikutarajia, ila imetokea. Simba walistahili kufungwa kwa sababu Simba imekuwa ya kawaida sana kwenye mechi tatu zilizopita. Ya Simba imekuwa ya kawaida.
Unaposema kawaida, mtu anaweza asikuelewe kawaida kivipi?
Mbovu. Yaani Simba imekuwa mbovu, yani kuanzia kwenye safu yao ya ulinzi Simba hakuna kitu, katikati viungo wa Simba hakuna kitu, pale mbele Maseka ndo hamna kabisa kabisa kabisa. Yaani pale ndo patupu. Kwa hiyo Kagera walistahili kushinda kwa sababu wamekutana na timu mbovu ya kawaida. Haina haja ya kuficha tena, Simba ni mbovu. Kwa sababu na kama wakiendelea vile, hata nafasi ya saba tuliwatabiria watakuwepo, wanaweza wasipate, wakaingia kwenye majanga kabisa ya kushuka daraja.
Hata ya saba itakuwa kwa mbinde,
Itakuwa kwa mbinde, kwa sababu sasa hivi timu zina hela, timu zina pesa, zinacheza mpira. Sasa wao kama wanachangisha bakuli, pia matokeo hayapati, hata wachangiaji pia watakuwa na moyo mdogo sana wa kuchangia, kwa sababu timu haipati matokeo. Alafu mashabiki wa Simba wanachanga hela, hela zinachangwa kila siku, wanaposti matangazo ya kutembeza bakuli kwa njia ya mtandao, watu wanachangia bakuli, alafu timu inakuwa ya bakuli la kisasa lile jamaa wanalo, wanachangisha kupitia mitandao, watu wanatuma pesa, alafu unakwenda uwanjani unacheza mpira makande kama ule uliochezwa jana.
bakuli la kidigitali.
Walisingizia uwanja Manungu. Sasa kuna nimekaa nimewaza kitu kimoja, ni bora Simba wakaomba uwanja wao wa nyumbani uwe wa Manungu kulikoni wacheze kwenye viwanja vizuri, kwa sababu wamecheza kwenye tope wamefanikiwa kupata sare na Mtibwa. Wamekuja kucheza kwenye uwanja mzuri kapeti wanadundwa. Sasa unafikiri hapo ni bora wacheze wapi? Mimi nafikiri ni vyema wakawa wanacheza kwenye viwanja kama vile cha Manungu kile kio cha kwao cha nyumbani, ili timu ziwe hazitoki kwenye tope. Lakini wakikutana kwenye viwanja vizuri watapigwa sana kwa ile timu.
Umeainisha hapo, umesema kwamba kuanzia kwa golikipa amini, sehemu ya beki, kiungo, mbele ndio umesema hamna kitu kabisa. Lakini katika eneo la kiungo tuzungumzie, kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama ambaye amekuja kuongeza nguvu. Pia kuna Sako, wachezaji ambao wanaonekana kuwa wazuri na nyinyi Chama mlimgombania sana. Kwa nini unasema hapa kiungo hamna kitu kabisa?
Yaani chama labda chama cha waamuzi, kwa sababu chama mimi simuelewi cha waamuzi.
Labda Chama
Lakini chama yule chama cha Mapinduzi, chama yule aliondoka ndo alikuwa chama cha Mapinduzi, lakini chama huyu chama cha waamuzi, kwa sababu hana mpira wote. Ukimwangalia chama hana confidence. Ukimwangalia mchezaji ambaye yani nasema chama ameathiriwa na benchi, na sidhani kama atarudi kwenye hali yake, kwa sababu alivyotoka Morocco na kuja Tanzania ni mchezaji aliyeathiriwa na benchi. Si unanielewa eh? Alafu anakuja sasa kwenye timu ya Simba anakutana na athari pia za matokeo. Ni vema ukaathiriwa na athari za benchi kuliko kuathiriwa na athari za matokeo kwenye timu. Sasa hivi Simba wako vibaya. Chama anaonekana wa kawaida kabisa, wa kawaida. Na kinachowatesa Simba ni umri pia.
Chama anacheza na wachezaji wenye umri mkubwa sana. Unajua wewe kumwamrisha Onyango ni kazi ngumu sana, au kumwelekeza Boko ni kazi ngumu kweli kweli, au Kagere. Chama kamwelekeze Kagere, hilo ni swala ambalo litakuwa ni gumu kweli, kwa sababu wale wachezaji tayari umri umeenda. Boko sasa hivi alikuwa anastahili kabisa astaafu mpira. Meddie Kagere inabidi astaafu mpira. Onyango inabidi astaafu mpira. Yaani kwa kifupi ni kwamba Simba ina wachezaji zaidi ya 20 ambao inatakiwa astaafu mpira. Muda wao umekwisha. Waachie vijana tu.
Sasa 20 si timu nzima mzee wangu hiyo.
Ndio nakwambia, sasa unafikiri kwa nini wanafungwa? Kwa sababu Kagera na vijana, Kagera Sugar. Lakini Simba ukiangalia, ukianzia kwa Aishi Manula, ukienda kwa Kapombe, ukienda kwa Zimbwe, wote hawa ni watu wa kustaafu mpira, hawastahili kucheza mpira kwa sababu umri wao umekwisha. Hauwezi kulazimisha kila siku wachezaji hao hao. Wachezaji inabidi wabadilike. Hivi rudi kaangalie Jangwani. Sio asifii, rudi kaangalie Jangwani. Kuna vijana wadogo kabisa wakina Ngushi, wakina Mayele, wakina Saido, wale ni vijana wadogo kabisa kwenye soka. Sasa unaona kuna wazee wote.
Unafurahi kidogo.
Hii ni changamoto. Watani wetu kwa kweli wana hali mbaya. Ila kwa mimi nasema kwa sisi wananchi, nawaomba wachezaji wa Yanga tulipe kisasi, haiwezekani. Kagera kwa nini amemfunga Simba? Tutamlipia. Mbeya City kwa nini alimfunga Simba? Tutamlipia. Mtibwa kwa nini kapata sare na Simba? Tutalipa. Mashabiki wa Simba wasihuzunuke sana. Dawa ya hao waliowazuia sisi tutaonyesha, tutalipa, tutaonesha cha mtema kuni. Tutawafunga na imani Simba watafurahi. Nafikiri kama Yanga tukimfunga Mbeya City Simba atafurahi sana. Na Yanga tukimfunga Kagera Sugar Simba atafurahi sana. Lakini pia tukimpiga Mtibwa Simba watafurahi kwa sababu hawa ni watu waliowasumbua. Na kwa kuwa wale ni watani wetu, tutapeleka dozi kwa hivyo vilabu vilivyomzuia Simba.
Kwa malipo ni hapa hapa duniani itakuwepo.
Mali
Mtazamaji, huyo ni Akilimali Makame akitamba hapo na timu yake kwamba wataenda kuwalipia katika timu zote ambazo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club amedondosha pointi ama amepata kwa alama moja. Nataka umwambie mtazamaji pale ambaye anakutizama ni kwa nini timu nyingi ambazo zimecheza na Simba sasa hivi wanakuwa yani wanatoa maneno fulani hivi ambayo kama tukianzia kwa Banda, kwa Mwatelema jana unasikia bwana Simba ni timu ya kawaida sana nini, alafu wanaonekana kama kuikazia fulani hivi Simba.
Maluende.
Wewe unahisi ni kwa nini Simba ni bora kutokana na misimu hii yote kuchukua labda ubingwa mfululizo ama nini? Kitu gani ambacho kinaongea wachezaji kuongea maneno yale na kuonekana kama kuikamia zaidi Simba?
Kilichopo ni kwamba tatizo hili limeanzia kwa viongozi wa Simba, kwamba wameaminisha watu na mashabiki kwamba wao bado ni bora kama misimu mingine iliyopita, lakini ile timu ni ya kawaida. Sasa unapokwenda kucheza na timu ambayo iko vizuri, ikacheza na wewe kwa ukubwa uliosifiwa, alafu ikacheza na wewe ikakuta wewe mweupe, lazima utasema ukweli. Lakini watu wengi hawapendi kusikia ukweli. Kosa la Banda mimi sikuliona mpaka watu wakaanza kumtupia lawama, mpaka akaomba msamaha, sikuliona kwa sababu yeye aliongea ukweli. Ukiangalia Matelema pia kaongea vile vile, ule ni ukweli. David Charles Luende kaongea vile vile, ni ukweli ule kwamba Simba jina lake ni kubwa sana, lakini Simba ile inayoingia uwanjani ni timu ya kawaida ambayo sasa ukachukua ile timu, wachezaji wote wa Simba ukawavisha jina ukaita Mwadui, sio ite Simba, wale wanashuka daraja, nakwambia hawatoboi, hawashindi hata mchezo mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio shida iliyopo. Viongozi wa Simba naomba waongee ukweli kwamba sisi timu yetu ni ya kawaida na msimu huu tunapambana tusishuke daraja. Utaona kama Simba haitashinda, itashinda mechi, lakini wakiendelea kuongea uongo kama Simba ni timu bora, itapigwa mpaka msimu huu unakwisha. Vipigo vitakuwa vingi sana. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa Simba waongee ukweli. Kwani ukiongea ukweli nini unakufa? Sema tu timu yangu mimi naomba mwaka huu isishuke daraja, tumebomoka. Hatuko vizuri kiuwezo wa fedha, vile vile tuna wachezaji wa kawaida. Mwaka huu tunamalizia ligi, tunapambana tusishuke daraja.
Kocha Mhispania yule, kocha katoka Madrid yule.
Mashabiki Simba watakuwa na amani. Inawezekana kocha akawa mzuri, mbinu zake zikawa ni nzuri, lakini anamfundisha nani zile mbinu? John Bocco. Unakwenda kumfundisha mbinu Chris Mugalu, ataelewa kweli? Unakwenda kumfundisha Wawa?
Kwa nini wasielewe?
Wale ni watu wazima, kwa sababu yeye kocha alivyokuja kutoka Spain amewakuta kuna kundi la watu ambalo katika lile kundi akaenda kuongea na nani? Akaenda kuongea na Meddie Kagere, akajua labda Kagere yupo kwenye kamati ya ufundi.
Striker wake tegemezi. Si unaelewa? Akamkuta Boko, anajua ndo wale wale hapa nimekutana na kamati ya ufundi. Kumbe wale ndo wachezaji wake. Matokeo yake ndo mpaka sasa hivi John Bocco hajafunga goli hata moja kwenye ligi hii. Lakini vile vile Chris Mugalu hajafunga goli hata moja kwenye ligi hii. Meddie Kagere ana goli 4 tu. Na yenyewe nani aliwafunga Ruvu, aliwaonea. Sasa tunamwambiaje kwamba kocha yeye aspaniki, wale ndo wachezaji wake. Na kibaya zaidi kinachowaumiza au kinachomuumiza Pablo, akiangalia lile mbungi linalopiga upande wa pili ndo anavurugwa kabisa, kwa sababu Yanga msimu haina masiara. Hapo kocha ndo anachoka, mashabiki wanachoka. Watulie, ile ndo timu yao. Watulie, ile ndo timu yao, wasiangalie upande wa Yanga, wenyewe angalie mechi zao, kwa sababu ukiangalia Yanga unaweza ukajinyonga. Unaweza ukajinyonga kabisa, kwa sababu mpira unaopigwa ule, afu wewe mpira unapiga pila makande, utatoboa lini? Huwezi ukatoboa.
Makame, michezo 30 na amini michezo 13.35 mpaka sasa hivi. Ndio kusema mwaka huu kwamba au msimu huu Yanga mnataka kunyanyua makwapa?
Tushanyanyua makwapa mimi nafikiri. Yaani kwa hili kombe sisi tumesikitika sana, kwa sababu tulitegemea tutapewa changamoto pale juu, lakini mpaka sasa hivi hatujaona mtu akutupa changamoto yoyote, zaidi ya kwamba sisi njia yetu ni nyeupe, kwa sababu ukiangalia tu kiuhalisia mzunguko wa pili sisi Yanga tuna mechi 10, zaidi ya 10 tunacheza kwa Mkapa. Kwa Yanga ile ya Chiko Ushindi, hivi nani atatoka kwa Mkapa salama? Kwa Yanga ile pale ya Saidondi Wanzokiza, ni nani atakwenda kupata sare kwa Mkapa? Yanga hii ya Mayele kweli ukapate sare kwa Mkapa, wewe utaonekana shujaa. Na shujaa habari zako zitatembea dunia nzima, kwa sababu hauwezi ukatoka mbele ya Yanga. Tena Yanga hii yenye hasira ya ubingwa. Lengo letu ilikuwa tunataka tutangaze ubingwa mzunguko wa kwanza, lakini kuna mambo ya kwenda sawa. Hizi chupi chupi zilikuwa nyingi. Mtu hawezi kushinda bila kadi nyekundu, mtu hawezi kushinda bila penati. Umeona, hii ndio imetufanya mpaka sasa hivi tukafika mzunguko wa pili hatujawa mabingwa. Ila na kuhakikisha mechi 5 za kwanza mzunguko wa pili sisi tushatangazwa kwa mabingwa, afu tunaendelea na maisha mengine.
Fanya hivi. Ile
Ni hivi mimi nakwambia hivi, 5 za kwanza. Hapa mtakuja kunifuata mtaniambia 5 za kwanza sisi mabingwa. Kwa sababu Simba kadri anavyozidi kucheza ndio anavyozidi kupotea. Yaani hapa katikati kuna mechi 5, ina maana tungekuwa mabingwa mzunguko huu.
Maana sasa hivi gap point 10 mmemwacha.
Pointi 10 na goli pointi 10 na goli 11.
Michezo mkiwa sawa.
Hii sio ndogo na wala hii msishangae. Na tatizo lililopo, ushauri ni bure. Hapa kuna tatizo, ila ushauri ni bure. Kama watauchukua ushauri wangu, mimi naamini watafanikiwa. Ushauri wangu ni kwamba GSM ni kama maji. GSM ni kama maji. Usipoyanywa utayaoga. Usipoyaoga hata utajichambia. Lakini neno la mwisho, Simba bila nembo ya GSM hamwezi kutoboa. Kubali mvae nembo ya GSM, mfanikiwe kama Kagera Sugar.
Ndio.
Yeah.
Sasa akivaa manake akifanikiwa, si amuone nyinyi mtazidi kukaa labda kwenye stress, mtakuwa mnaumia vile vile kama zamani.
Atatuletea changamoto. Unajua kila kitu cha changamoto ndo kinanoga. Lakini sasa hivi tunakwenda kutangaza ubingwa bado mechi 10, 15. Hapo kuna nini hapo rafiki yangu? Ilibidi sisi tucheze hapa hadi mechi ya mwisho, tunapambana, tunakuwa mabingwa, ule ubingwa ndo unanoga. Sisi hatutaki kuchukua ubingwa, tumempita mtu mipointi kibao. Sasa hivi na sisi sasa tunaanza kujichezesha chezesha. Tunajitahidi tutoe draw, juzi tumejitahidi na polisi tutoe draw, lakini kuna vitu vinagoma. Kuna watu wenye hasira zao. Mtu kakaa benchi ya Mbundo leo kapata nafasi anaweka. Timu ya moto ile. Leo hii ukimchukua Bala Mapinduzi mwenyewe anafunga, ana masiara. Sasa tutafanyaje? Basi vijana wamekataa kusale.
Ndio.
Yeah.
Yanga ya Fiston Mayele katika kiwanja kigumu kabisa cha Mkwakwani anawawezesha kupata ushindi pale. Maana katika misimu ya nyuma kidogo mlionekana kusumbuliwa. Msimu huu umesababisha mpaka Coastal Union wanaenda kusoma albadili mzee wangu. Kwamba haiwezekani, wenyewe hawaamini. Hamjawahi kutoka kirahisi. Unazungumziaje ushindi kwanza Mkwakwani, lakini Fiston Mayele sasa hivi amekuja kuongeza kitu kipya katika klabu yenu?
Hii inatukumbusha kwamba tusiishi kwa kukalili. Cha kwanza kwamba kukalili ni kubaya sana, mambo yanabadilika. Unajua Coast tulishindwa kumfunga msimu uliopita. Yeye ndo alianza kutufunga sisi. Kwa sababu huwezi kumfunga Coast kama una Michael Sarpong striker. Kweli tulikuwa na hali mbaya, lakini kwa sasa hivi ile adhabu Coast alistahili. Mimi naona hata wasijichanganye wakapaniki, wakaanza wakakosana, wakauvuruga uongozi, kwa sababu ile timu ni nzuri. Watulie tu, kwa sababu kupigwa na Yanga kwanza goli 2, yani wewe kwanza umeshinda, inabidi mjipongeze. Na kama kuna ahadi waliahidiwa, Wapewe tu, wamejitahidi. Yanga ya Mayele, wewe ukipigwa goli mbili, mshukuru Mungu kwanza. Kwa sababu sasa hivi sisi ni wakatili, tuna roho mbaya japokuwa wananchi. Lakini watusubiri kwanza hizi mechi tano kwanza za hizi aloko mbele, hizi mechi tano za hapa mbele wataumia sana. Kosti amefungwa mbili. Mimi naona timu yao ni nzuri sana. Kosti nzuri, wana kikosi bora. Isipokuwa wao nao wanataka kujiona kama wakubwa. Yanga hii ndo kubwa. Yanga hii ndo timu ambayo hailingani level hata na mtu mmoja kwenye nchi. Kwa hiyo ukifungwa mbili, shukuru Mungu na wasigombane. Kupo kwa kurudisha faraja. Yaani kwa kupozea kupo. Yaani ukipigwa na Yanga unaenda unapoza Msimbazi. Si kama hivyo Mtibwa kashapoza anakuja hapa na tunamfuata siku ile tunamuua. Lakini tayari kashavuna kitu. Kagera sema tulimshona, ameenda amepooza pale. Simuona? Mbeya City kule kamdunda huyo anakuja hapa sisi tunamweka naye, kuna sehemu kashajipozea hawezi kuumia. Kwa hiyo ukifungwa na Yanga angalia njia mbadala, yupo mtu ambao anawapooza wagonjwa walioasiliwa na Yanga. Ya, kwa hiyo ndio hivyo.
Cha mwisho ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Young Africans ambao wanakutizama hivi sasa?
Sisi tusijisahau tukaona tumekuwa mabingwa tukaacha kwenda viwanjani. Twendeni tukaisupport timu yetu. Kama tulikotoka tulikuwa na hali mbaya kabisa. Sasa hivi sisi ni wafalme, tunang'aa, jezi zetu ukivaa unaonekana wewe. Unaweza ukaenda benki umevaa jezi ya Yanga unaenda kukopa unapewa, usikopeshwe ukapewa bure hela. Kwa hiyo jezi zetu tuzivae, tununue bidhaa za Yanga, wote tufanane. Jezi original safi yani, afu tuwe na hamasa, twende uwanjani tukaishangilie timu yetu. Kwa wale wanaosafiri tusafiri tutoke tukaisupport timu hadi tukamilishe lengo letu. Tuna safari ndefu sana kwa sababu ni makombe mawili ambayo inatakiwa tuyachukue, FA na kombe la ligi. Na haya yote ni lazima tuyaweke katika mkono wetu. Cha kwanza kombe la ligi ili NBC tumelikosa kwa misimu minne mfululizo, ni maumivu makubwa. Lakini vile vile kombe la FA kombe limechukuliwa mikononi mwetu, tena tumefungwa na makolokolo. Kwa hiyo hii ndio inatuongeza hasira. Ndio maana sisi kwenye FA kila utakayekutana naye anakula goli 6.
Kwa sasa hivi msimu huu mnahitaji kufurahi. Piga ile style yenu ili kuonyesha kwamba unafurahi.
Sisi bwana tunataka tufurahi bwana.
Aga.
Sisi tunataka tufurahi.
Aga. Aga, hapo mnatetema kidogo. Hatari mzee wangu. Baridi.
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Kwa hiyo wenyewe wajipange kuumia. Lakini vile vile kama ukiona unaumia, njoo Jangwani. Kwa nini ujitese? Mbona Manara alikuwa Simba lakini sasa hivi yuko Yanga na ana enjoy. Na nataka niwaambie Manara atawatesa sana. Ni mtu muhimu, ni kiungo muhimu sana. Kama kwenye mboga, Manara ni chumvi. Huwezi ukala mboga kwa kosa chumvi wewe, hata ingekuwa nyama utaisikiaje? Kwa hiyo wao sasa hivi watagombana sana. Dawa zao zote Manara anazo. Yaani kule walikokuwa wanaenda kule si ndo tunakwenda sasa hivi. Dada Deki, si watafanyaje na sisi tushamaliza kazi.
Ndio. Bana, shukrani sana.
Poa poa.
Na tumefurahi kutukaribisha ofisini kwako kuweza kuzungumza mambo mawili matatu.
Karibuni tena siku nyingine kwa sababu hapa njia panda ya Kagera mimi ndo napopatikana. Karibuni sana sana sana. Yeah.
Bana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, huyo ni Akilimali Makame, mshabiki kindakindaki wa Young Africans ambaye akijinasibu akisema msimu huu kwa namna ambavyo kikosi chao kinafanya katika michezo ambayo wamecheza 13 wamekusanya pointi 35 wakimwacha mtani wao kwa pointi 10. Na leo asubuhi Haji Manara amesema bwana, hata wakifuta zile pointi 10 wakianza upya basi atawaongoza. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Makame nipige hapa. Shike sikio. Naje kunguta upopo. Aga. Umenisaidia aga?